Yaani sasa hivi bwana, mtu akimaliza tu chuo, yaani kasoma kafika chuo kamaliza, akirudi mtaani akaona hamna issue, hamna dili, wazo linalokuja kichwani ni kufungua kanisa. Awe mwanamke awe mwanaume, akimaliza tu chuo, Bible mkononi, mimi nabii, mimi mchungaji, mimi nabii, mimi mchungaji. Yaani yoyote atakayeamka asubuhi, mimi nabii, mimi mchungaji, ameitwa hajaitwa, ndo kaitambulisha hivyo kudadeki. Akifungua kanisa akatengeneza michongo mbalimbali, mara watu wanaanguka mapepo, mara watu wanatapika nini, watu hivi mfululizo wanaenda kwenye hilo kanisa, kwa sababu watu hawajui neno. Mkijifunza neno hamtakuwa na upumbavu wa namna hiyo. Asilimia kubwa watu wanaenda makanisani hawamfuati Mungu, hawamfuati Yesu, wanafuata miujiza. Anataka kuponywa, anataka kutajirika, anataka nini? Neno hawajasoma, wanafuata tu miujiza. Na ndio maana wanawake wengi sana sasa hivi ni rahisi sana kukubali kutawaliwa na mchungaji kuliko mume wake, kwa sababu anafuata miujiza, hamfuati Mungu. Ukweli ndio huo, watu wengi sasa hivi hamwendi kanisani kumfuata Mungu, mnafuata miujiza, mnafuata upako, mnafuata mafuta, mnafuata maji, maji ya upako, mafuta ya upako. Ni mpango wa shetani wa kufanya jina la Yesu lisitumike. Kwa sababu shetani anajua jina la Yesu ni kiboko yake, damu ya Yesu ni kiboko yake. Kwa hiyo kaamua kujipenyeza, kaleta mafuta, kaleta maji, kaleta vitambaa ili jina la Yesu lisitumike. Ukiamka asubuhi unamwagia sijui gari lako, unamwagia sijui kitanda wakati wa kulala, unamwagia mafuta, unajimwagia maji ya upako ili usitumie jina la Yesu. Iwe rahisi kukuangamiza. Jina la Yesu ndo kila kitu, na watu hawajui, hawaelewi. Yaani Biblia imekataza mwanamke kumuongoza mwanaume, lakini wanawake sasa hivi wanatuongoza wanaume. Wamevaa vimini, wamevaa suruali za kuchora hivi, mpaka watu wanadindisha makanisani. Sisi tunaongea, mchungaji anaruhusu wanawake wanavaa vimini vifupi, wakiinama hivi tight zinaonekana, nguo za ndani, watu tunadindisha. Wewe kama mwanaume lijali, ukiwa kanisani ukiona si mapaja si maziwa huku huku yameonekana, watu wanavaa nguo za ovyo vimini, watu wanadindisha wakiwa makanisani. Kuna roho gani hapo? Wachungaji wamenyamaza. Unahubiri nini? Mchungaji, watu wako nusu uchi, mapaja nje, maziwa nje, unahubiri nini? Munafiki mkubwa wewe. Huna cha kuhubiri hapo. Kachunge ng'ombe tu huko, lakini sio binadamu. Wanawake wamevaa nguo fupi, wamevaa suruali, wanapanda mpaka juu ya madhabahu, wamevaa suruali. Ina maana wanalingana na sisi. Na mwanaume na mwanamke ni vitu viwili tofauti. Mwanamke anapowaongoza, muulize mwanamke ambaye yuko juu ya madhabahu, ukimwambia, je, unaweza kutawaliwa na mwanaume? Hataki, hakubali, hawezi kukubali. Ina maana anapopanda juu ya madhabahu anaongoza wanaume, mwanamke wazo lake ni kwamba anaweza kuwaongoza nyinyi wanaume mambumbumbu wajinga. Unakuta mwanamke kazaa kabla ya kuolewa, alizaa watoto kabla ya kuingia kwenye ndoa na yuko single, alafu yupo kwenye madhabahu anafundisha. Anafundisha nini? Kitu gani? Hakuna mwanaume ambaye anaruhusiwa kuwa mchungaji au nabii kama hajaoa. Lakini wanawake wanapanda juu ya madhabahu, masingomaza, wanafundisha neno. Sasa wewe mwanamke kaachwa, ana machungu, ana hasira. Wewe unafikiri wale wanawake wengine atawafundisha nini? Mwanamke ana kiburi nyumbani, hamsikilizi mume wake, alafu anapanda juu ya madhabahu anawafundisha nyinyi wanaume. Hamna kitu hapo.